Sasa tunakuja na breaking news ambayo tunataka tuichambue kidogo kuhusiana na mchezaji Aguero, Sergio Aguero ambaye ni mchezaji mpya wa Barcelona, anataka kuvunja mkataba, anataka kuondoka Barcelona. Atajua na nchi timu gani hatujajua, labda atarudi ataenda Atletico, timu yake ya zamani, hatujajua. Sasa kwa nini Aguero anataka kutoka? Ni kwamba ukija kuangalia kwa haraka haraka, Aguero na Messi ni marafiki wa asilimia kubwa na wamecheza kuanzia timu ya taifa ya vijana na mpaka sasa hivi wako pamoja katika timu ya taifa. Lakini ndoto za wao wawili ni kwamba ni siku moja kucheza pamoja katika club level. Sasa basi, timu ya Barcelona wakati inataka kuendelea kumbakiza Messi, walikuwa wanaandaa kikosi matata. Katika kuandaa ile pale ni kuweza kuwahakikishia baadhi ya wachezaji, mmojawapo ni Sergio Aguero, kwamba tunakuleta hapa kwa sababu wewe utakuja hapa unafiti vizuri na Messi, wewe ni rafiki wa Messi, wote mnacheza pamoja na timu ya taifa ya Argentina, na mkija hapa tutaweza kushinda makombe mengi pamoja. Kwa hiyo selling point ya timu ya Barcelona kumleta Aguero, Sergio Aguero pale ilikuwa mojawapo ni kwamba anakuja kucheza na Messi, na ni sababu ya msingi ya Aguero kukubali kwenda kucheza Barcelona ni kwa sababu ya Messi. Lakini ukisoma kwamba Sergio Aguero and his lawyers are working on leaving Barcelona this summer. Kumbuka Aguero hajacheza hata mechi moja tangu asajiliwe hii summer. Aguero bado anafanya matibabu, hata hizi pre-season bado hajacheza. Sasa kwa nini anataka kuondoka? Ndio nimezungumza kwamba hapo wanaangalia, wana review vipengele walivyovisaini. Katika hivyo vipengele ni kwamba kitu kikubwa ni kwamba ni promise ambayo waliompa kwamba anakuja kucheza na Messi na wameshindwa kumweka Messi. Kwa hiyo wamevunja kile kipengele au yale makubaliano kwamba unakuja kucheza na Messi. Kwa hiyo sasa wanaangalia hivyo vipengele, unaweza kutoka viangalia kukuta kwamba ni aje ile kusema kama Messi labda ilikuwa ni by the way tu kama kachumbali, hatujajua. Lakini kama sio kachumbali, kama ndio kwa point yao ya msingi kwamba tunatengeneza kikosi, Suarez ameondoka, kwa hiyo wewe unakuja pale kuwa wewe na Messi, ndio badala ya Suarez wewe ndio unakuja kuwa pale main man ukisaidiana na Messi, na wote ni Argentina, mtakuja kushinda makombe mengi. Kwa kama ile pale ni part ya official conversation, kama ile pale ni part ya contract ya kumhakikishia kwamba atacheza na Messi at least kwa season mbili au season ngapi, basi watakuwa wamevunja mkataba kuruhusu Messi kuweza kuondoka. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ya mpaka sasa hivi itakavyokwenda. Sasa hatima Barcelona ni ipi? Messi anaondoka. Je, Aguero akiondoka itakuwaje? Je, Griezmann peke yake ataweza kubeba Barcelona? Depay ameanza vizuri. Ameanza kucheza vizuri tangu nimeona kwenye pre-season anafunga karibia kila mechi. Je, Depay ndiye atakuwa main man ukizingatia kwamba kocha ni Mholanzi, ambaye alikuwa ni kocha timu ya taifa ambayo Depay alikuwa ni mchezaji pale. Lakini vile vile ni kwamba je, nani atakuwa ni main man? Unavyoangalia kwamba kikosi cha timu ya taifa ya kikosi cha taifa kile ambacho cha Uholanzi, yule coach anataka kuleta baadhi ya wachezaji, japokuwa wengine bado hawajaja, lakini obviously mara kwa mara unaleta wachezaji ambao ni wa coach. Lakini sasa uondokaji wa Messi unaathiri vipi Barcelona? Utakuwa na athari kubwa sana, kwa sababu kwa zaidi ya miaka 15 au miaka 10 na ni kwamba Barcelona imekuwa ina depend katika uchezaji wa Messi. Sasa baada ya kuondoka Messi ni kwamba kama alivyoondoka Ronaldo katika Real Madrid, ni kwamba tumeona athari iliyokuwepo ni kubwa mno. Japokuwa katika mchezaji wa uchezaji wa timu ya taifa, uchezaji style ya Madrid, yes, walikuwa wanategemea magoli mengi kutoka kwa Ronaldo, lakini style ya uchezaji ilikuwa sio kila gonga lazima iende kwa Ronaldo, ilikuwa sio lazima. Kwa hiyo japokuwa wameathirika, lakini sio kuathirika kama watakavyokuja kuathirika timu ya Barcelona, kwa sababu style nzima ilikuwa pata mpira, piga chenga moja, piga tono yako, mpelekee mpe Messi. Kwa hiyo inabidi sasa waanze kukusuka kikosi upya. Na kosa lingine ni kwamba Barcelona timu yao ya vijana au ile akademi yao kwa kipindi cha karibuni haijatoa wachezaji wazuri wengi. Obviously kuna Ansu Ambaye atakuja labda kuja baadaye kwa mchezaji mkubwa, kila aliumia, hatujajua baada ya kuumia atakuwaje. Lakini walimruhusu Kubo yule Mjapani kuondoka akaenda Madrid. Kwa hiyo ile ni kosa lingine mojawapo ambayo yule mchezaji anacheza kama vile vile Messi, ambao sijajua itakuwaje. Lakini hii hapa ni hatari kubwa sana kumuona kwamba Aguero anataka kuondoka kwa sababu ni hiyo hapo. Na hiyo itakuwa ni ngumu sana kuanza kuchukua wachezaji wengine. Unavyoenda kuchukua wachezaji unamleta pale aje kucheza na nani? Kwamba Messi ameondoka, mtu anakubali kuja Barcelona ili anajua kuja kuchukua vikombe na kuja kucheza na Messi. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Unaona? Ni kama vile tuchukue kwa sasa hivi ni kwamba kama mtu ndio anataka kucheza na Ronaldo, kwenda Barcelona, kwenda Madrid au kwenda Juve, mtu anataka kwenda Juventus kwenda kucheza na Ronaldo, kwa sababu watu wengi wanaenda kucheza Barcelona kwa sababu kwa namna moja au nyingine walikuwa wanataka kucheza vile vile na Lionel Messi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinabidi viangaliwe katika recruitment yao itakuwa katika mazingira gani. Haya, hiyo ndio nilikuwa nakuleteni kwa siku ya leo, za moto kuhusiana na Aguero na vipengele vitakuwaje kama atabaki au ataondoka. Lakini mimi ninavyodhani, my opinion, ataendelea kubaki tu kwa sababu anajua kabisa, kwa sababu Messi ameondoka, akienda pale inaenda kuwa mchezaji mkubwa zaidi kuliko hata Griezmann, atakuwa mchezaji mkubwa zaidi kuliko ni Depay. Kwa hiyo katika hali ya kawaida, yes, atataka kuanza kusema anataka kuondoka, lakini kama akibaki atakuwa na hadhi kubwa sana katika klabu, kama yeye ndio mtu mkubwa, mchezaji mwenye hadhi kubwa, ameshashinda makombe mengi tofauti na wengineo. Griezmann naye ni katika level nzuri, lakini Griezmann na Aguero, Aguero ana experience kubwa zaidi katika mechi nyingi kucheza kuliko ni Griezmann. Griezmann tangu amie alivyotoka Atletico kwenda Barcelona hajafanya vizuri sana. Kwa hiyo itawapa opportunity ya kushine. Griezmann na Aguero watakuwa na Depay, watakuwa the new big three katika Barcelona. Kwa hiyo mimi namshauri kama ni mimi, na naamini kwamba ataendelea kubaki ili waweze kuisuka Barcelona upya.